Mchezo ulikuwa mzuri, tulijaribu mwanzo kuleta ushindani, lakini tumefanya makosa kutokana na uwezo wa wachezaji, tumeadhibiwa.
Pengine kukosekana kwa baadhi ya wachezaji kwenye timu yako kwa sababu mbalimbali imechangia matokeo haya.
Ni kweli kwa sababu kama unakosa mchezaji center kiongozi kwenye mpira, kwa hiyo lazima wachezaji wengi bado vijana sana, bado hawana uzoefu sana, kwa hiyo wanafanya makosa ambayo wenye uwezo wanayatumia yale makosa tuliyofanya, na ndio kitu ambacho kimetuadhibu leo, kwa sababu tulikuja na game plan kuachia Simba wacheze muda mrefu ili sisi tukinyang'anya twende tukafanye mashambulizi, lakini bahati nzuri wametuwini na wametumia makosa yetu madogo ambayo tulikuwa tumeyafanya wakatuadhibu.
Kuna wakati ulionekana kama umeigawa timu kwenye maeneo matatu, kwamba mstari wa mbele, mstari wa katikati na mstari wa nyuma. Kama ulikuwa unataka kufanikiwa hivi, lakini baadaye ikaonekana mmeconcede goal na timu ikawa imeshuka chini. Pale ndipo ambapo plan yako ilichange baada ya goli lile la kwanza.
Kwa wastani ni kwamba watoto wamefanya makosa mengi, kwa hiyo hiyo ilikuwa inatufanya hata sisi tuwe tunataka kubadilika mara kwa mara, lakini kutokana na pressure tulikuwa tunafanyiwa na uwezo wa wachezaji wangu, kwa sababu ndo mwaka huu wameingia ligi kuu na bado hawajacheza mechi nyingi za mashindano, basi unakuta tunawarekebisha, lakini wanaenda kidogo kidogo.
Pengine matumaini yapo ya kubaki, mechi zimebaki chache.
Mimi naamini matumaini yapo. Matumaini yapo na inshallah Mwenyezi Mungu tutamsikia mechi zitapoisha. Sisemi lolote mpaka ligi imeisha, lakini naamini tunabaki kwenye ligi kuu.
Kwa mwenye swali, Mkuta. Hapana. Ametosheka. Asante mwalimu.
Asante.
Asante. Mpira una matokeo matatu: kufungwa, kusare na kushinda. Lakini yote kwa yote tumecheza vile mwalimu alivyotuelekeza.
Wachezaji wa Simba kwa maana ya nguvu, kujaribu kucheza kama ambavyo wanacheza. Nafikiri hapo ndipo kosa lilipofanyika kwa upande wetu.
Nasema tunazidiana. Tunazidiana, ndio maana wao walituini kwenye nguvu. Sisi tumepambana, sema Mungu tu ako upande wetu.
Wewe ni striker, hujapiga shuti hata moja on target. Sababu nyingine umekutana na watu ambao ni imara zaidi.
Inatokea kwenye football.
Matumaini yapo ya kubaki ligi, mechi zimebaki chache na mko chini.
Matumaini yapo bado. Yapo bado, tutapambana. Tutajituma, mimi na imani tunabaki.
Watu wa Iringa wanawaambia nini sasa?
Watu wa Iringa wasikate tamaa, waendelee kutusapoti. Ligi kisha ndio tutajua kama tumebaki au tumeshuka. Lakini mimi na imani tunabaki.
Asante. Asante. Mkuta.